Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza hadi wa 33, japo sitasoma yote, lakini pia andika Marko 16 15 hadi 20, anasema na ishara zifuatazo zitaambatana na wote waaminio, kwa jina langu watatoa mapepo, hata wakinywa vitu vya kufisha havitawaua, havitawadhuru, watashika nyoka, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, watanena kwa lugha. Ni maneno ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo wakati huo kunena kwa lugha kunafanyika ndani yako, nataka nikufafanulie kazi zake au rationale, kwa nini umuhimu wa kunena kwa lugha. Warumi 8:26 mpaka 27, Warumi 8:26 mpaka 27 nasema sisi hatujui kuomba sawa sawa, lakini Roho Mtakatifu anajua kutuombea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tena anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo wakati unaomba kwa ajili ya utupe leo mkate wetu wa kila siku, na unashangaa kwa nini upati mkate, ujue kuna sababu nyingi sana zinazohusika na jibu lako la mkate. Si wengi mnajua mlolongo na mnyororo uliopo mpaka mkate unafika mezani. Mpaka mkate unafika mezani, na maana dukani pale nje kwa Mpemba au kwa Mchaga au kwa Mkinga lazima kuwe na unga. Mpaka unga umefika dukani hapo nje, ni lazima mashine za kusaga ziwe zinafanya kazi. Tukianza kuongelea habari za mashine za kusaga, tunaanza kuongelea habari za waagiza vipuli na spare kutoka nje ili mashine zifanye kazi. Tunaanza kuongelea TANESCO ili mashine zifanye kazi. Umeme au mashine inatumia diesel, tayari Waarabu wanakuwa wameingia kwenye ugali wako hapo. Mpaka unga unafika kwako umesagwa, mpaka unga umesagwa, mashine zimehusika na TANESCO wamehusika, bandari wamehusika kuingiza vyuma nchini. Hapo tunaongelea ugali wako. Kwa hiyo wewe unapong'ang'ana mbona ugali haujafika mezani, si ajabu shida ni bandari, au si ajabu shida ni TANESCO, au si ajabu shida ni TRA wamefunga maduka na duka hilo lina unga wako. Ila akili yako haiwezi kujua chanzo cha tatizo, kwa nini mpaka sasa unga hujafika mezani. Lakini huo unga unatoka wapi? Unatoka kwenye mahindi. Mahindi yanatoka Kibaigwa. Mpaka yametoka Kibaigwa Dodoma yamefika hapa, kuna malori tayari, kuna familia ya dereva imehusika na ugali wako tayari, kuna matairi ya malori yamehusika na ugali wako. Kuna traffic police barabarani aliye kwenda kusaidia isitokee ajali pale Morogoro wakati mahindi yanatoka Kibaigwa kuja Dar es Salaam. Angalia, traffic police kahusika na ugali wako. Lakini wakati wewe unaombea ugali hukujua traffic police naye anahusika na ugali wako unaotoka Kibaigwa, na kuonyesha mlolongo na mnyororo wa ugali wako kuja mezani. Haya, twende Kibaigwa. Mpaka mahindi yamekuwa mahindi, kuna mbegu kutoka Wizara ya Kilimo na pembejeo na mbolea. Wizara ya Kilimo imeingia kwenye ugali wako, na uteuzi wa rais kwa waziri umeingilia ugali wako. Kuna hali ya hewa, mvua imenyesha, watu wa utabiri wa hali ya hewa wameingia kwenye ugali wako. Kuna zahanati iliyompa dawa mkulima aliyelima, la sivyo angeugua akafa, we usingevuna. Zahanati iliyomtibu mkulima aliyelima ugali wako, Wizara ya Afya imeingia kwenye ugali wako. Na bodi ya madawa MSD na mkurugenzi wake. Umeona mlolongo na mnyororo wa ugali wako? Haya, ukiwa umepiga magoti unaomba utupe leo mkate wa kila siku, ugali wa kila siku, akili yako haiwezi kuspot wapi mnyororo unakatikia, maana wanaohusika na ugali wako ni wengi. Lakini Roho Mtakatifu ndiye anayejua kuomba sawa sawa.
Kwa hiyo akili yako haitoshi kukuombea wewe ipasavyo ili uishi maisha ya ushindi. Unahitaji karama ya Roho Mtakatifu inaitwa kunena kwa lugha. Apewe sifa Yesu. Sasa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 ndipo anapoeleza kwamba anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu mambo ya siri, na akili yake haina matunda. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunakusaidia kuomba bila kutumia akili. Unapofunika macho na kunyanyua mikono juu chumbani kwako au kwenye gari yako, hora base kariama hando robobo, unaendesha gari rika rabahanshandarabasori hii, au una type kwenye kompyuta, au unakaanga mboga, au unafagia banda, horia basi kariabashenda horia basi hata hapo mimi sijui nasema nini, lakini namwamini Roho Mtakatifu anaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu juu ya kitu fulani maishani mwangu kinachohitajika kuleta mchango wa maisha ya ushindi. Ila akili yangu haielewi, akili yangu imebaki kwenye kufagia. Nikisema nitumie akili yangu kuomba kwa Kiswahili, kufagia kutatetereka. Kutype kwenye kompyuta, unaweza ukatype maombi badala ya kazi ya ofisini. Unaweza ukaendesha gari vibaya unapotumia akili kuomba badala ya akili kuendesha gari. Kwa hiyo Mungu anakupa karama ya Roho Mtakatifu ya kunena kwa lugha ili akili yako isiwe na matunda. Paulo anasema nitaomba kwa roho na kuna wakati nitaomba kwa akili, nitaimba kwa roho na kuna wakati nitaimba kwa akili. Kwa hiyo unairuhusu akili iimbe kidogo au iombe kidogo, halafu baada ya muda una switch kwa lugha ya mbinguni, lugha ya maombi, lugha ya malaika. Una switch, unamwachia Roho Mtakatifu atumie mdomo wako, wakati akili yako inarudi kwenye kompyuta, akili yako inarudi kukanga mboga, akili yako inarudi kuendesha gari na kadhalika. Ndio faida. Lakini anapoendelea ye kunena kwa lugha kupitia kinywa chako na akili yako inafanya shughuli nyingine, anakwenda kugusa pale pale panapoleta shida kwenye mkate wako, akili yako isingejua ni hapa, maana mnyororo ni mrefu. Sasa hiyo aina ya kwanza ya kunena kwa lugha inaitwa lugha ya maombi, intercessory prayer, intercessory tongue, intercessory tongue, lugha ya kimaombi. Mtume Paul kwenye Wakorinto wa kwanza 13 anaita lugha ya malaika. Nijaposema kwa lugha ya mwanadamu au ya malaika, kama sina upendo mimi sio kitu. Sasa hiyo lugha ya malaika au lugha ya maombi haihitaji tafsiri, kwa sababu ni mambo ya siri ya moyo wangu. Angalia mishale, angalia mishale, ni moyo wangu unanena na Mungu, haihitaji tafsiri. Unataka tafsiri ya mambo yangu ya binafsi, huo ni umbea. Acha umbea kwenye maombi. Sio kila kunena kwa lugha kunahitaji tafsiri. Nitakuonyesha ni lugha ipi inahitaji tafsiri. Lakini lugha aina ya kwanza inaitwa intercessory tongue. Wagiriki wanaita glossalia. Glossalia ni lugha ya kimaombi. Moyo wangu unamimina mahitaji yake mbele za Bwana, na wewe jirani yangu hauhitaji tafsiri, ni mambo yangu ya siri, na inatoka kwetu inaenda kwa Mungu. Apewe sifa Yesu. Tunza kiwango cha nguvu ya Mungu. Huwa zinapunguaga nguvu za Mungu, na kunena kwa lugha ni njia mojawapo inayotunza hicho kiwango. Ndio maana tunakazana unene kwa lugha. Paulo anasema mimi nataka nyie wote mnene kwa lugha. Na Yesu anasema ishara mojawapo ya mtu anayeamini aliyepokea Roho ni kunena kwa lugha. Kwa ni jambo unaweza ukamshika Mungu shati, ukamlilia na kumng'ang'ania asikupite. Inaweza ikachukua siku mbili tatu, wiki mbili tatu, miezi miwili mitatu, lakini utapata tu. Endelea, kazana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo aina hii inaitwa glossalia, ni lugha ya kimaombi, haihitaji tafsiri. Aina ya pili ya kunena kwa lugha inaitwa kuhutubu, ambapo mtu ananena kwa lugha kuleta ujumbe kutoka kwa Mungu. Mtu ananena kwa lugha Kuleta ujumbe kutoka kwa Mungu. Inaitwa lugha ya kinabii, prophetic tongue. Ile ya kwanza ni intercessory tongue, lugha ya kimaombi. Hii ni prophetic tongue, lugha ya kinabii. Na ukiisoma kwa Kiingereza hawatumii neno kuhutubu, wanatumia neno kuprophesy. Kuprophesy. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 anasema yeye ahutubuye, yeye ahutubuye, lazima uwepo mtu akutafsiri. Kwa Kiingereza anasema he who prophesies. Ni lugha ya kinabii ya kuleta ujumbe kutoka kwa Mungu. Ni lugha inayoleta ujumbe kutoka wapi? Kutoka kwa Mungu. Angalia mshale, angalia mshale umebadilika. Huu mshale hauendi juu kutoka kwenye moyo wa mtu kwenda kwa Mungu. Huu mshale umetoka kwa Mungu, umetelemka kwenye moyo wa mtu, umekuja mdomoni, na sisi wote sasa tunasikia mtu anasema robo shande rababababe horiande kesa riabadoria baba. Halafu sasa tunasubiri tafsiri. Sasa aina hii ya lugha inahitaji tafsiri, inaitwa xenoglossalia. Xenoglossalia inahitaji tafsiri. Na hii lugha wale ambao tayari wamefundishwa kuicontrol karama, maana haufundishwi karama, karama unapewa na Roho Mtakatifu, lakini walezi wako wa kiroho wanaweza wakakusaidia kuiapply ipasavyo, kuitumia sawa sawa, kutoka kwenye uchanga mpaka inakomaa. Baada ya muda utaweza kunena kwa lugha ya kinabii kama ni karama yako. Utaweza kunena lugha ya kinabii kwa kujicontrol kabisa. Kwa mfano, dada mmoja ambaye mimi namjua ana neema hiyo ya kuongea lugha ya Roho Mtakatifu, lakini ni ya kinabii, sio ile ya kwenda juu, ni ile ya kutoka juu kuja chini. Anasema tulikuwa naye kwenye vikundi vya maombi zamani huko tukiwa wanafunzi, akitelemkiwa na hii lugha ya kinabii alikuwa anaanguka chini kabisa. Ikimtelemkia anaanguka chini kabisa, na anafanya makeke mpaka waombaji wote mnyamaze, mjue kwamba ni saa yangu ya kutumiwa, tulieni. Kwa hiyo kwa ule uchanga atapaza sauti kuliko wengine, atatingishika na kuangusha vikombe mpaka wote mta draw attention kwake, halafu ndipo anaanza kuitafsiri. Alikuwa na neema ya kunena na kuitafsiri pia. Ndio maana Paulo anasema yeye anenaye kwa lugha aombe, apewe na kutafsiri. Sasa hapo alikuwa anaongelea lugha ya kinabii. Bahati mbaya Kiswahili hakina misamiati ya kutosha kufafanua misamiati yote ya Biblia. Ndio maana unaona kunena kwa lugha ya kimaombi imeandikwa kunena kwa lugha, kunena kwa lugha ya kinabii imeandikwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo sisi tunapata shida kujua Paulo alikuwa anaongelea ipi. Lakini when you read in English, ukisoma kwa Kiingereza, kunena kwa lugha ameita speaking in tongues, kunena kwa lugha ya kinabii ameita kuprophesy. Kiswahili sasa hapo. Na watu kwa kuto kuchimba vizuri masomo kama haya na misamiati kama hii, tumewachanganya watu. Yupo askofu mkubwa tu amewahi kusimama mbele ya wachungaji wake wote akawaambia, nisisikie mtu ananena kwa lugha hapa kwenye mkutano huu kwa sababu hayupo wa kutafsiri. Mimi niliposikia nikasema natafuta urafiki na huyo baba askofu, tusaidiane, kwa sababu hamna aina moja ya kunena kwa lugha. Kwa nini unawazuia wachungaji wako wasinene kwa lugha? Kwa sababu hakuna mtu wa kutafsiri. Kwanza una uhakika gani hakuna mtu wa kutafsiri? Umejuaje kwenye wachungaji 3,000 5,000 hakuna mtu wa kutafsiri? Kwa hiyo kuna kunena kwa lugha ambako hakuhitaji tafsiri, inaitwa lugha ya maombi, naongea mambo ya siri. Lakini ile inayotoka kwa Mungu kuja kwetu, hii inahitaji tafsiri. Na Paulo anasema kama wakutafsiri hawapo, sikiliza, msifungue mdomo nyie wenye karama hii. Kwa hiyo ukiwa unajua ule upako unakushukia, pepesa macho kanisani kwanza, angalia wale wenye karama ya kutafsiri kama wapo. Maana yake ni karama ambayo haikuburuzi, inakupa muda wa kujiandaa na kujiweka sawa. Mimi nimewahi kusali kwenye makanisa ambayo hizi karama wamezipa nafasi sana. Kwanza wale wanaonena lugha za kinabii wanajulikana, yani Si wameshalelewa? Wanajulikana kabisa yule dada, yule baba, yule kijana huwa wana viti vyao saa zingine ili microphone ziwafikie haraka wakati ujumbe wa Mungu umeteremka. Nimewahi kuwepo kwenye ibada za namna hiyo. Mko katikati ya kuabudu, mmemaliza tu maombi, mnatulia, mnasikia kuna lugha moja hainyamazi, kuna sauti moja haipungui. Robose rababande riahatoko rabe riamandosete. Halafu baada ya muda unasikia mtu mwingine kona nyingine anasema, asema Bwana, asema Bwana, naja upesi, taa zenu ziwe na mafuta, vichwa vyenu viwe na marhamu, na mavazi yenu yawe safi, asema Bwana. Alafu unasikia tena mtu mwingine, riko mohondare sidoboshi kariabosa handere basika rabora bashete. Jitakaseni wanangu, jitakaseni, jitakaseni, kila mwenye mzigo mzito aache chini. Mimi nimekuwepo kwenye fellowship za namna hiyo. Sasa mara mbili, mara tatu, mara nne, si mnaanza kumjua kwamba huyu dada ana neema hiyo, huyu kaka ana neema hiyo. Kwa hiyo enzi zile microphone zote zilikuwa hazina, zilikuwa sio wireless, ni zile zenye kamba. Kwa hiyo inabidi wale wabebwe. Wakiona amekaa kule waambia kaka, njoo ukae hapa. Dada, tunaomba utoke huko, wewe pia kaa kaa hapa. Ili saa ujumbe tunataka usikike, waya wetu sio mrefu, tukuletee hapa na kanisa lijengwe. Maana ni karama zinalelewa na zinajulikana kwamba yule mama na yule kaka pale wana hiyo neema ndani ya kanisa. Na sio lazima huyu akinena tafsiri itoke upande huu. Paulo anasema wewe unayenena lugha hii, omba Mungu akupendelee akupe na tafsiri. Atukuzwe Yesu sana. Hiyo ni aina ya pili ya kunena kwa lugha na mistari yake iko hapo ubaoni. Muda wangu tu umenikaba, ninashindwa kufafanua ipasavyo. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 2 utaona Biblia inasema walinena kwa lugha na mataifa waliokuwa wamekuja Yerusalemu wakapata ujumbe. Aha, hiyo ni lugha ilihitaji tafsiri, na wao walitafsirika, maana walinena kwa lugha ya aina ya tatu. Sasa ngoja nikuwekee aina ya tatu ya lugha hii hapa, inaitwa lugha za wanadamu. Ni mtu anayenena kwa lugha, lakini ila ananena Kinyaturu, ila ananena kwa lugha. Yeye anayenena hajui kwamba ananena Kinyaturu. Yeye anadhani ananena tu robo sekaria mahanda, lakini Mnyaturu anasikia Kinyaturu vizuri, au Mchina anasikia Kichina vizuri kabisa. Kuna mama mmoja alikuwa anasafiri kwenda Marekani, akatua Frankfurt, Ujerumani. Akatua na akaambiwa ndege yake ni ya masaa 8 yajayo. Kwa hiyo atakuwa na masaa 8. Kwa hiyo akagonga visa ya kutoka nje ya airport, akaenda mjini kidogo, akaingia kwenye kanisa moja, akafanya maombi kwa ajili ya safari zake na huduma zake. Lakini pale pale huyu mama alikuwa anatoka nchi inaitwa Yugoslavia. Yugoslavia huko Urusi huko, kati ya nchi zile zilizotengana na Urusi, Yugoslavia ilikuwa ni mojawapo. Huyu mama akiwa anaomba ndani ya kanisa saa 7 mchana, watu wachache wanaomba pia. Akasikia kuna mtu yuko nyuma yake hapa anaomba Kikroatia, kilugha yao Kiyugoslavia. Akajua huyu ndugu yangu. Akamgeukia, akamwangalia, akamkariri vizuri. Halafu yule kijana akamaliza maombi, akaenda kutoa sadaka pale mbele, akatoka. Huyu mama akatoka, akaenda akamsalimia Kikroatia. Yule kijana akabaki anamshangaa. Akasema sikuelewi. Akasema unielewi vipi wakati umeongea Kikroatia muda wote ibadani? Akasema no, mimi nilikuwa naombea issue zangu tu. Akasema hapana, umenena kwa lugha na umeombea nchi yangu, umeombea wilaya yangu, umetaja vitongoji ambavyo hakuna mtu anaweza kutaja hivyo kama sio wa pale. Akasema mama, nafikiri umenichanganya, niache na mambo. Akasema kijana, sikiliza, Umeombea nchi yangu. Wakati huo Yugoslavia wanapigana vita, wanauana wenyewe kwa wenyewe kama ilivyokuwa Rwanda. Wazungu wanatusema tu wa Afrika, lakini wananyamazia vitu ambavyo hata Ulaya vinafanyika vya mauaji. Sasa wakati huo Yugoslavia wanauana sana. Mungu akainua watu kuiombea ile nchi. Huyu kijana akawa anaiombea Yugoslavia bila kujua. Na alikuwa kwenye kanisa lile anaomba akidhani anaombea mambo yake, kumbe Mungu amekopa dakika zake 20. Hivi ukienda China ukapiga magoti kanisani ukakuta Mchina anasema tandale uzuri, unamsikia Mchina kabisa amekazana, tandale uzuri, e Bwana, ninaombea Makoka, ninaombea Kimarasuka, e Bwana, ninaombea Mlalakuwa, e Bwana, ninaombea Mwananyamala. Si lazima ukamsalimia huyo Mchina baadaye. Useme utakuwa ulipita Tanzania kidogo. Sema hapana, mimi naombea familia yangu. Unamwambia no. Ndio kilichomtokea huyo mama sasa. Sasa kuna wakati Mungu anatumia lugha ya Roho Mtakatifu, lakini ni lugha ya duniani hapa hapa, ndio zinaitwa lugha za kibinadamu. Na Paulo anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13, Paulo anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu ndio hizi, au za malaika ndio zile zisizo tafsirika. Hata Mwalimu Christopher Mwakasege kuna wakati alishuhudia amewahi kuhubiri Kinyakyusa kwao, wakati sio mzuri kwenye Kinyakyusa kabisa, zaidi ya kusalimia salimia. Si mnakumbuka ushuhuda wake? Anasema nimewahi kuhubiri Kinyakyusa kanisani kwetu Tukuyu, wakati mimi sijui Kinyakyusa vizuri. Inaitwa aina za lugha. Ni karama pia. Inaweza ikakujia kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu ambao hujajifunza lugha zao bado. Na ndicho kilichotokea kwenye Matendo sura ya 2. Roho Mtakatifu anaitafsiri direct, hahitaji mwanadamu kwenda kuitafsiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Apewe sifa Yesu. Jamani, mmenielewa? Sasa tuache hizi zinazohitaji tafsiri. Ambayo nilikuwa naisisitiza kwako sana ni hii ambayo akili yako haina matunda na haihitaji tafsiri. Hii lugha ni lugha ya maombi, na ndio utaitumia kuchochea, kuchochea na kujaza kipimo na kujaza bakuli na kujaza sado na kujaza ndoo na kujaza pipa yako ya maombi. Ya nguvu, samani, sio pipa ya maombi, pipa ya nguvu, ili zisipungue. Na kama utatunza nguvu za Mungu vya kutosha ndani yako kwa muda mrefu, karama zitachipuka. Kwa hiyo unaanza na Roho Mtakatifu wa ndani, baadaye anajaa nje. Na kama utaitunza hii kwa kunena kwa lugha na kuishi maisha matakatifu, maisha ya kuabudu, maisha ya kusoma neno, ikawa ya muda mrefu, karama zitachipuka. Zitachipuka mbali mbali, karama mbali mbali. Sasa unahitaji kuwa mwangalifu sana unapoanza kupewa karama za Mungu, kwa sababu karama zinakuja na utukufu. Watu watakusifia, watu watakuhusudu, watu watakuheshimu. Ukikosea kunyanyua mabega na kutanguliza kifua mbele, utapotea. Kuna unyenyekevu unahitajika kubeba karama. Watu wengi walianza vizuri, kwa sababu ya karama wameharibu. Sasa angalia ukiharibu kinachotokea. Mungu anakunyang'anya utukufu wake, ila anakuachia karama. Inaitwa Ichabod. Utukufu wa Mungu unaondoka maishani mwako. Uhusiano wako na Mungu unaharibika kabisa, jina lako linafutwa kwenye kitabu cha uzima, lakini bado ukiombea wagonjwa wanapona, bado ukinyanyua mikono mapepo yanalipuka, miujiza inafanyika, waumini wanaongezeka, sadaka zinaongezeka, jina lako linaendelea kuwa maarufu, lakini watu hawajui umeachwa. Umeachwa. Karama zinabaki. Sijajua kwa nini. Tukikutana na Yesu tutamuuliza. Lakini wewe na Mungu mmegombana.
Na tuna watumishi wengi wako kwenye hali hii. Wapo. Ni wazinzi grade 1. Nimewahi kuongea na bodyguard wa mmoja wapo. Bodyguard ambaye amempeleka huyo mtume na nabii kwenye vichochoro na kufanya mambo ya aibu. Si ni bodyguard? Kwa hiyo inabidi awepo. Kwa hiyo anamjua kwamba ni mchafu. Lakini huko kanisani nakwambia, na kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari, sisi wote hatujui. Karama zinafanya kazi, miujiza inafanyika, mapepo yanalipuka, wagonjwa wanapona, unabii unashuka. Anakutajia mpaka rangi ya nguo yako ya ndani, anakutajia una shilingi ngapi kwenye wallet yako, anakutajia namba yako ya siri ya ATM card. Lakini analala na wake za wazee wa kanisa.